Bana, mechi imemalizika, niko na KAY Mziwanda amekaa chini, unaweza ukafikiri kama Simba imefungwa, lakini leo hii Simba imeshinda na wana furaha kweli kweli. Bwana K, vipi?
Ni furaha ya nini?
Si mmefuzu hatua ya
Tumefurahi tu, tumeenda tu makundi basi. Ya, lakini sio kwamba eti ni big story tuanze sasa kusumbua watu, tumeingia makundi. Makundi ni wajibu. Yaani sisi ni wajibu wetu kuingia makundi. Yaani ni kama njia tu tunapita piu. Yaani hivyo sasa sio eti ndio jambo ndo liwe sasa ni story mara hii jambo liwe kubwa likuzwe. Hata wachambuzi wasilikuze, ni jambo la kawaida.
Kwa Simba.
Yes, na hii ipo kwa Simba tu kwamba ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sisi yani kama tumecheza tu mechi ya kawaida, aidha friend match na nini hivyo.
Lakini K, watu wamefurahi zaidi mmefuzu kwa sababu pia mechi ya kwanza kule Libya ilivyokuwa ngumu, watu wakawa wanasema Simba watakuja kutoboa. Namna Tripoli walivyoingia mjini hapa wakijiamini, watu wakawa na mashaka.
Yaani wale Al Hilal Tripoli wamekosea sana kuja na mabouncer. Wale walitakiwa waje na jeshi la Libya.
We
Sasa mabouncer wewe mwenyewe si unaweza ukakodisha tu bouncer wako akakulinda.
mabouncer wenyewe hawa ni nguo wanatishaka kwenye nguo tu.
Mabouncer wapo kibao. Mabouncer Baba Levo mwenyewe nao, Mwijaku pia nao. Sasa unatishika na mabouncer wale walitakiwa waje na jeshi lao. Yaani hata wangekuja na jeshi. Na kunapoelekea tulikuwa tunawaunguza. Ila kwa bahati mbaya ama nzuri zaidi tumewakaanga na wameiva.
Wamekaangwa sema
Kunapoelekea kulikuwa wanaungua kabisa.
mmekuwa waungwana, hamjawarushia makopo, sijaona vurugu yoyote.
Sisi vurugu zetu uwanjani tu. Unapigiwa pira hapo, unaweweseka, unapagawa, unakaangwa, unaiva, unachemshwa, unaiva, shughuli inaishia hivyo. Lakini hili swala sio la kusema eti sijui sisi mara.
Jambo la kawaida.
Yaani iwe sasa yani ndio watu hawanywi maji sasa huko mtaani nakwambia tumeingia makundi, kawaida. Yaani simple, simple. Yaani ndio maana unaniona mtu mimi niko very normal. Umenielewa? Yes.
Watu wengi wanasema kwa sasa hivi kipimo cha michuano ya kombe la shirikisho at least ni kufika fainali, na mashabiki wa Simba ambao baadhi nimeongea nao wanasema wanatamani kuiona Simba ikifika fainali, ikiwezekana kuchukua kombe. Ukitazama kiuhalisia, jambo hili linawezekana kwa safari hii?
Nafikiri tumeshavuka hatua ya awali kwenda hatua ya makundi, ambalo ni swala la kawaida tu ambalo huwa tunalifanya. Hata tukienda robo finali bado ni swala la kawaida tu. Swala ama big story itakuja pale Simba atakapoingia nusu finali ama finali. Na dhamira yangu ya kuolewa iko pale pale. Haijafutika. Nafikiri mali, yes. Mali itakuwa tu ni pale tu Simba atakapoamua kuingia aidha nusu finali ama finali. Kwa hiyo Simba akiingia nusu finali ama finali, basi ni waahidi waandishi mtakula ubwabwa. Dhamira si mwaka jana nimekosa ndoa, ila Simba hii ya Fadlu, Simba ya Debora Fernando Mavambo, Simba ya Charles Ahoua, Simba ya Musa Kamara Spiderman bilioni 7, Simba ya Ateba Ronaldo wewe, bwana we, hii Simba itanidhalilisha hii mjini.
Lakini sasa hiyo ahadi yako, hata msimu uliopita tumesubiria ubwabwa tumeshindwa.
Sawa, si hawajaingia.
Sasa na msimu huu pia isipotokea hivyo ubwabwa.
Wewe isitoke kwa nini? Hii inatisha. Hapa umeona ni asilimia 5 tu ya ubora wa Simba. Asilimia 5 ya ubora wa Simba Sports.
Ndio.
Yes.
Leo hii kwako unadhani ni man of the match katika mechi hii?
Nafikiri wachezaji wote wamefanya vizuri, wamefanya poa sana, wamepambana kwa kadri ya uwezo wao.
Umefanya vizuri.
Wameonyesha kwamba wapo kwa ajili ya kumwaga jasho kwa ajili ya kuipambania nembo ya Simba. Kwa hiyo binafsi yangu mimi kila mchezaji ni man of the match na hongera nyingi zifike kwao. Yes.
Baada ya goli la pili pale dakika za mwishoni mwishoni, kuna spirit ya wachezaji iliongezeka hata baada ya kusawazisha goli. Ni kitu ambacho wengi mlikuwa mkisema, mlikuwa mnakitamani kukiona kwa wachezaji wenu, na leo hii mmekiona.
Nafikiri timu yetu bado ni mpya. Lazima ujue hilo. Timu ni mpya, timu ni bado inahitaji kupata muda wa kutosha, na sisi kama mashabiki, spirit ambayo timu yetu imeonyesha ni asilimia chache tu ya kile ambacho mwalimu Fadlu anakitaka kwenye timu yake. Kwa hiyo nafikiri bado tunao nafasi ya kumwachia mwalimu aendeleze kuitengeneza timu yake vizuri. Ili tunachokiona ni kwa asilimia chache tu. Kuna wakati Fadlu ataingiza kikosi chake uwanjani, kuna watu watagoma kuleta timu hapa. Kwa hiyo binafsi nafikiri tumwachie mwalimu afanye kazi yake, tusimpe pressure, tumwache aendeleze kile ambacho amekianzisha. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana, jioni njema.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni KAY Mziwanda, mwanachama na shabiki wa Simba Sport Club, akizungumzia kile ambacho amekiona leo hii Simba Sport Club ikipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli, na moja kwa moja wanafuzu hatua ile ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV, nyuma ya kamera iko Adamu Almas.